Sasa tunapitia Injili ya Luka na tumefikia mwisho wa safari ndefu ya Yesu ya kwenda Yerusalemu. Amewasili.
Anaendesha punda na kupita mlima wa Mizeituni akielekea mjini, na umati mkubwa unakusanyika na watu wanaimba, asifiwe mfalme anayekuja kwa jina la Bwana. Wanatandaza nguo zao mbele yake.
Ndiyo, lakini kwa nini wanamtendea kama mfalme?
Manabii wa kale wa Israeli waliahidi kwamba siku moja Mungu mwenyewe atawasili na kuwaokoa watu wake na kutawala ulimwengu. Wakati mwingine manabii walizungumza kuhusu mfalme atakayekuja, atakayeingia Yerusalemu akiwa amepanda punda ili kuleta haki na amani.
Kwa hivyo Yesu anaamsha matumaini hayo yote ya kuwa yeye ndiye mfalme, na kila mtu anafurahi.
Sio kila mtu anafurahi. Viongozi wa kidini wanadhani Yesu ni tishio kwa mamlaka yao na hivyo hawajafurahi. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Yesu mwenyewe amefadhaika, tena analia akimwendesha huyo punda.
Hiyo ni kwa nini?
Kwa sababu Yesu anaona kile kinachokuja. Anajua kwamba hatakubaliwa kama mfalme wa Israeli. Na anajua kwamba Israeli itaendelea kufuata njia itakayowaangamiza, ikiwatelekeza maskini na kuchochea uasi dhidi ya wakandamizaji wao wa Kirumi. Na anajua kwamba hayo yatasababisha kifo. Hayo yanamvunja moyo.
Na yanamkasirisha. Kitu cha kwanza anachofanya Yerusalemu ni kuingia kwenye baraza la hekalu na anawafukuza wabadilisha fedha na kuharibu mfumo wote wa kutoa dhabihu uliokuwa ukitumiwa hapo.
Sawa sawa, anatekeleza maandamano ya kinabii. Anasimama katikati ya baraza la hekalu akitangaza kwa sauti maneno kutoka katika maandiko ya manabii wa kale wa Israeli. Hapa panapaswa kuwa mahali pa ibada, lakini mmepafanya kuwa pango la waasi.
Pango la waasi.
Ndiyo, anamnukuu nabii Yeremia aliyesimama sehemu hiyo hiyo katika kitovu cha nguvu ya kidini na ya kisiasa ya Israeli. Naye alitoa shutuma hiyo hiyo dhidi ya viongozi wa Israeli kwamba wao ni waasi na mafisadi.
Na viongozi hao wanapata ujumbe huo na wanaanza kupanga kumuua.
Na hiyo haimshangazi Yesu, tena alipanga hayo yote yatokee wakati wa Pasaka.
Pasaka ni wiki takatifu wakati Wayahudi wanasherehekea simulizi yao ya kale kuhusu jinsi Mungu alivyowakomboa kutoka utumwani na kuwaalika katika uhusiano wa agano.
Na hivyo hapa Yesu anatumia ishara za Pasaka kufunua maana ya kifo chake kinachokuja. Mkate uliovunjwa ni mwili wake uliojeruhiwa, na divai ilikuwa damu yake itakayoweka uhusiano mpya wa agano kati ya Mungu na Israeli. Yesu alikuwa anaenda kufa kwa ajili ya watu wake na kufungua njia mpya ya kuendelea mbele.
Baada ya chakula, Yesu anawachukua wanafunzi wake na wanaenda katika bustani kuomba.
Na anapambana na hisia ya kawaida kabisa ya kibinadamu ya kuokoa maisha yake badala ya kuyatoa kama sadaka. Lakini anashinda jaribu hilo.
Na ni katika bustani hiyo ndipo viongozi wa kidini na askari wa hekalu wanampata na kumkamata.
Sasa Yerusalemu ilikuwa inatawaliwa na himaya ya Kirumi. Kwa hivyo viongozi wa hekalu hawakuweza kumuua Yesu bila kupewa ruhusa na gavana wao wa Kirumi, mtu anayeitwa Pontio Pilato. Na kwa hivyo wanatunga mashtaka ya uongo kwamba Yesu ni mfalme mwasi anayechochea mapinduzi dhidi ya mfalme wa Kirumi.
Pilato anamuuliza Yesu, "Je, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?"
Na Yesu anajibu, wewe wasema.
Pilato anaona kwamba Yesu hana hatia na hastahili kifo.
Lakini viongozi wanaendelea kusisitiza kwamba Yesu ni mtu hatari, kwa hivyo wanajadili muafaka. Badala ya kumwachilia Yesu, Pilato atamwachilia mwasi halisi dhidi ya Rumi anayeitwa Baraba. Hivyo yule asiye na hatia anahukumiwa badala ya yule mwenye hatia.
Yesu anachukuliwa pamoja na wahalifu wengine wawili walioshtakiwa na wanatundikwa kwa misumari kwenye kifaa cha mauaji cha Kirumi. Na watu wanamkejeli. Aya, ikiwa wewe ni mfalme wa Kimasihi, jiokoe wewe mwenyewe na sisi pia.
Lakini Yesu aliwapenda maadui zake mpaka mwisho, na anampa matumaini mmoja wa wahalifu aliyekuwa anakufa kando yake, na hata aliwaombea wale waliokuwa wanamuua. Baba, wasamehe, hawajui walitendalo.
Kisha giza likatanda angani, wakati mtu asiye na hatia akifa kifo cha muasi.
Yesu alilia kwa sauti ya juu akitumia maneno ya kale kutoka katika Zaburi za Israeli. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kisha Yesu akafa akiwa hana hatia na akiwa peke yake.